Wapenzi watazamaji, hii ni Fluku TV, mimi ni Fukunyuku. Katika bakuvoko yangu tunayemuona ni mtu Mmasai. Sijajua mtu Mmasai huyu ana tatizo gani, kwa sababu aliyemloga nahisi itakuwa kamlogezea kwenye pesa. Akimuona mtu yoyote huyu bwana, hata iwe wewe mpenzi mtazamaji, atajifanya anakudai na kuanza kukutajia hela akitaka umlipe. Sasa sijajua aliyemloga ni kafa ama inakuwaje.
We, ero, ero.
Watu wa aina hii ni instrumento.
We. Njake pesa. Njake pesa, leta hela yangu.
Unaona kinachotokea mtazamaji?
Unatoa hela utoi?
Mimi nafanya kipindi sasa hivi unaniharibia kipindi kinatakiwa kiruke saa 12:30 on air. Bosi hata nielewa kikichelewa.
Mwacheni ni mdai kwanza hela yangu. Unatoa hela utoi?
Da, ngoja basi bwana, mbona unaniharibia mshikaji, mbona unaniharibia, mbona unaniharibia mshikaji wangu?
Natoa utoi, natoa hela utoi, natoa utoi? Tachapa, tachapa simbo.
Mbona unaniharibia kipindi? Ndio maana nyinyi mnatakiwa mutengewe maeneo yenu maalum, Mirembe ishajengwa. Wewe hutaki kwenda unadhurura dhurura barabarani. Unatakiwa udhurure wewe. Mpenzi mtazamaji, mimi kipindi changu kinahusiana na masuala ya chizi, watu wenye matatizo ya akili, instrumental.
We. We, we.
Watu wa jamani huyu.
Nasema ngoja kwanza, mali nyamasi, achana na wale pale kwanza, tuseme sisi mimi na wewe. Unatoa hela yangu au utoi?
Sasa wewe si kwenu Mirembe, unatakiwa ukae Mirembe mule uhifadhiwe, upate kila kitu kinachostahili kwa watu ambao wana matatizo ya akili.
Wapi?
Mirembe ngoja basi mtuma, ngoja mimi ninachokifanya nakwambia ukweli tu kwamba wewe sehemu zenu maalum.
Unatoa, unasemaje? Eh, ndio. Wapi?